Haya, karibu sana mtazamaji, tuendelee mbele katika episodi ya 45. Tamthilia inaitwa My Desire na tunaanzia basi mjengoni kwa kina Dao
你
话好听点好不好？
Mingshi.
什么？
Bibi akauliza, hebu nikuulize, ni kwa nini unamtafuta sana huyu kazini yako? Basi Dao Mingshi akasema wazi kwamba mimi nataka nimuonye.
少啰嗦了。
Sasa wakati huo yuko na mshikaji wake anaitwa Mizuo.
说好。
Mizuo akasema, lakini mbona sioni kama ni tishio kwako?
求于人的态度吗？
Lakini je, mjukuu wangu, hivi ndivyo ambavyo unaomba msaada?
大家回想一下，那我一定是知无不言，言无不尽。
Ikiwa utanielezea vizuri jambo lako, nitakuelekeza kila kitu.
我现在年纪也越来越大了，我这个
Umejua kwamba wewe nimekulea tangu ukiwa mdogo. Nakumbuka tangu ukiwa mtoto mdogo ulikuwaje mpaka sasa umekuwa mtu mzima.
行，好吗？死老太婆，
Hebu nikuulize, utamuelezea bibi yao?
死 老太婆就不必了吧。
快说！
Basi kama unataka kuniambia niambie.
我想地址没变了，就在那附近。
Nadhani kama ulipatia address uliyokuwa umeenda ni sehemu hiyo hiyo, si mbali na hapo.
我不要坐车。
Lakini mimi sitaki kwenda na gari. Leo kijana akaamua atumie njia tofauti zaidi. Kuna basi la mwendo kasi. Leo sasa ameamua atatumia njia hiyo. Bado anakomaa kwelikweli, anataka kukutana na yule kazini yake. Basi unaweza kuona haya ni mambo ambayo kwa kusema ukweli hajayazoea. Kwa hiyo bibi alimsindikiza. Sasa kashasahau.
给钱啊！
Kashasahau kwamba ukiingia tu kwenye mabasi yao hawa, ukiingia inabidi uweke nauli moja kwa moja.
样子。
Sasa alikuta mtu kakaa kwenye basi. Yeye akafikiria kwamba ana uwezo wa kumuinua mtu yoyote aliyeketi katika siti. Bibi anamwambia ukiingia lazima ulipe kwanza.
是坐公车吗？
Oya, kwa hiyo hii ndo mara yako ya kwanza kupanda basi sio?
很奇怪，这有
Ila wewe mwanangu una vituko vituko wewe.
个电车也好，
Kwa hiyo leo umeamua utumie mwendo kasi, umeacha gari nyumbani.
少爷肯坐公车过过，
Nafurahishwa kuona kwamba hatimaye sasa leo mjukuu wangu ameanza kuonesha nia ya kubadili aina ya mfumo wa maisha, ameweza kupanda mpaka basi. Mizo, hebu angalia.
这些人好像没什么差别哈。
Mbona kama wale wa kule hivi wako tofauti na hao huku mbele?
还是有点格格不入。
Ah, mzee, sasa wanakuwaje tofauti tena?
都可以像他们一样坐公车了，哪有什么差别？
Lakini sasa kama mimi na wao tunaweza kupanda basi, mimi na wao tuna tofauti gani?
是不是因为一嫂说杉菜比较？
Unajua nikwambie kitu, bibi atakufundisha kila kitu.
不错。
Atakufundisha kila kitu mjukuu wangu, usijali.
结果还是生活在一样世界的人才能在一起。
Sisi wote ni wamoja.
常常
Kweli tunaishi dunia moja. Lakini sasa nikisema na mimi nipande basi kama wao, tuna tofauti gani? Wewe mjinga, mbona unaendesha basi taratibu namna hiyo? Wewe punguani kabisa. Sasa bibi akamfundisha, wewe usipigie kelele dereva. Huo ndo uendeshaji wa basi la mwendo kasi, inabidi liende hivyo hivyo taratibu taratibu.
杉菜，
Jamaa leo tena akamvizia Shankai.
是你呀，
Wewe, mbona umenifuata tena?
因为我又想见。
Kwa sababu nilikuwa nahitaji kukuona. Unahitaji kuniona?
吧？
He, wewe kaka una utani eh?
你说你叫
Hivi ulisema jina lako ni nani tena?
我叫青勇。
Nilikwambia mimi naitwa Chingyon.
小姐，别人的名字你脑筋再怎么迟钝，好歹记一下吧。
Inaonekana hata ningekwambia jina langu mapema bado ungelisahau tu.
你 现在讲话的样子跟道明寺有点像哎。
你不要一直提到他好不好？我觉得很烦。
说的也是哦。你刚说到一半，
Sasa hebu nikuulize kitu gani kimekuleta hapa? Maana yake naona mapema hii ushafika hapa.
把道明寺甩掉，跟我在一起。
Anamwambia kama kuna uwezekano fanya vyovyote achana na Dao Mingshi.
跟我在一起，
Mimi ninakuahidi kila kitu unachokipenda utakuwa nacho. Akamwambia hivyo una utani?
不是开玩笑。
Akamwambia mimi niko serious, sijaja kutania hapa. Haya, wakati yote hayo yakiendelea mtazamaji, bibi basi alimpeleka kijana Dao Mingshi
这儿没错，我可要先警告，
mpaka yale maskani ambapo anaamini kazini yake ndio kana kuishi. Akamwambia sasa uende taratibu. Umenielewa ninachokwambia? Akagonga kengele. Sasa anataka kigonga mara moja mtu aje kufungua hapo hapo. Wewe ukigonga kengele unagonga mara moja.
没有人在，改天再来一样。走走走。
Hebu subiri basi, watadhani labda ni mtu anachezea hapo. Kidogo akaja mtu mmoja pale.
是玉嫂，
He, ni wewe Yusao?
秦勇少爷，
Basi alipokelewa haraka haraka. Sasa huyu ndo baba yake na yule Chingyon.
你好不好？
He, unaendeleaje?
你怎么有空来啊？
Kwa nini uko hapa? Vipi umepata muda wa kutembea? Muda mrefu tujaonana bwana.
秦勇少爷，
Master Chingyon, hakika umebadilika kweli yani.
玉嫂，
Yusao, unaona nimebadilika eh? Nimenenepa kidogo sasa. Na kakitambi.
一点的亲友。
Sasa hebu nikuulize, unajua kama yule ndo baba yake kazini yako?
人亲，
Sasa hapo anaambiwa na Mizio, nimekuwa nikiwa na shaka kila wakati kuhusiana na wewe,
我呀一直，现在看来，
lakini leo nimejionea, inaonekana una enjoy maisha yako hapa.
就不要叫我少爷了。
Yusa, wewe usinisemeshe hivyo. No, nimekumisi sana. Kijana akamkamata mishavu yule mzee, kamata mishavu, akaanza kuivuta.
你说你跟道明家一点关系都没有？
Wewe unataka mimi nifanyeje? Yaani unajua umenichanganya eti kwa hiyo kauli yako. Lakini Dao Mingshi ni kazini yako. Mimi nimekudanganya.
都没有。
Mimi sina mahusiano nao yoyote yale.
没有。
Hamna mahusiano? Akasema ndio.
结果，
Labda tuna undugu lakini sio kiivo.
你
Acha kudanganya wewe.
小姐，我说的是真的。
Kila kitu ninachokwambia ni ukweli mtupu.
是吗？
Sasa kama wewe sio ndugu yake, wewe ni nani sasa?
我是，
Akasema hilo sio la muhimu sana.
重点是，如果跟
Mimi sihusiki naye wala familia yake.
你会不会放弃道明寺的？
Lakini nikuulize, utanichagua mimi au Dao Mingshi?
小姐，你回答也太快了吧！
Unaonaje labda ukifikiria zaidi? Ina maana unampenda kiasi hicho? Basi binti akafikiria sana. Akasema mimi sitaki kumuumiza tena.
同情。
Lakini inasononesha sana.
销魂了，你知道吗？
Akaambia jamaa akamwambia, hebu usichanganye mambo ya huruma na mambo ya mapenzi.
他好像很喜欢我，我觉得他好可怜哦。如果我不喜欢的话，
Yule jamaa inaonekana ananikubali sana mimi.
难过，
Na jinsi ambavyo hanioni hivi ambavyo unajua sasa hivi atatamani sana kunitafuta.
脑子里。
你不要装出一副
Hebu acha kujifanya una akili sana wewe, umenisikia?
我都不知道。
Hujui chochote.
武断批评。
Kwanza usiniambie ambie vitu vyako hapa kuhusiana na mambo ya hisia zangu, sijui vitu gani gani.
从你的态度，如果真心，
Mimi sihitaji kujua mambo mengi sana. Lakini wewe jinsi ulivyo, ukimpenda mtu wewe unaonekana kabisa utaweza kukinzana na aina yoyote ile ya vikwazo.
就算 来也会勇往。你俩在原地踏步，不 敢往前，
Nikikuangalia namna hii na kuona kabisa jinsi ambavyo uko imara. Binti akamwambia hata sijisikii kuongea na wewe, kwa heri.
因为被我说中了，对不对？
Vipi, labda nimeongea ukweli ndio maana imekuuma, sio?
那你说，
Basi niambie tu kwamba umenipenda.
无聊，我要走。
Mimi naona ni ujinga kabisa.
你对他的感情不过如此吗？
Kwa hiyo umekosa hata ujasiri wa kukabiliana na ukweli, sio?
我喜欢他，
Nampenda, ndio, nampenda. Leo ameamua kufunguka. Akamwambia lakini na wewe uko tofauti, mnafanana kama hivyo hivyo.
喜欢，好多次都想
Akamwambia tena nampenda. Na nataka kumwambia mara nyingi zaidi kwamba nampenda sana. Binti sasa ameingiwa na hisia.
管他，才不是。
Ninampenda sana. Sio habari za kumhurumia. Kwa hiyo usinikosoe kwa kile nilichokuambia. Baada ya yale majibu ambayo binti alimpatia huyu jamaa, huyu jamaa akamwambia mbona ni kama sasa kuwa naye huyu mtu ni kama unamhurumia. Unajua kuna wanawake ambao kama hujui sasa, yuko mtu ambaye yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu huyo dada anamhurumia tu kwamba anaona sasa nikimwacha jamani, yani anaona huruma, lakini si kusema tu kwamba eti anampenda. Akitokea mbadala wa huyo mtu, basi huyu mwanadada anaweza kuhama wakati wowote. Leo aliamua kufunguka akawa wazi. Basi ndipo huyu jamaa anaitwa Chingyon akamwambia nimesha kuelewa. Leo sasa umeonesha wazi msimamo wako na umeonesha wazi wewe ni nani na unataka nini. Basi kijana alimtazama mara mbili mbili, alikwisha elewa kwamba huyu binti ni muwazi, ni mkweli na ni mtu wa tofauti sana. Hii ilimsaidia sana binti, hata alipolia hapa basi aliutoa uchungu wake wote. Haya mtazamaji, tunaendelea mbele. Kumbuka ndio kwanza tupo kwenye episode ya 45. Narudia tena na tena, nasemaje? Wewe hakikisha tu una MB za kutosha. Yaani lazima tupambane tuzitazame mpaka tuchoke. Wewe hakikisha una MB za kutosha.
激怒
Haijalishi unatumia simu, iPad, kompyuta ama TV kutazama hii.
你的心，人面前
Sasa pamekucha, ni chuoni sasa. Chingha akamfuata Shankai. Wewe ulikuwa wapi wewe, mbona umechelewa hivyo? Afu macho yako kama ulikuwa unalia.
没有睡好，
Akamwambia hapana, yamevimba kwa sababu sikulala vizuri jana usiku. Ngoja nikwambie kitu. Mimi na Shauzi tulikutana town, kuna kitu tulikuwa tunafanya. Kitu gani? Sifahamu sana kwa undani, lakini nataka tu nafikiri niache kufuatana naye kihivyo. Kidogo lile kundi la wanaume watatu wakaja. Shankai, niokoe.
凶嘛？
Wewe vipi? Mnataka kufanya nini kwani?
好像越来越有趣。
Shankai, mambo sasa yamebadilika, si ndio?
错过了一场亲戚。
Nafikiri ndugu yako huyo, mtu wako huyo amemmisi sana ndugu yake.
都见过面了。
Unaongelea nini? Yule mtu ambaye mlikuwa mnamtafuta, ambaye umesema humjui.
来的，你的意思是说，
Kwa hiyo unasema kama yule sio kazini yako?
不 是说了吗？
Nafikiri nilishamwambia kabla hata wewe hujamwambia.
你好啊，道明寺
Mambo vipi Dao Mingshi?
表哥，
Mimi ndio kazini yako ambaye ni feki.
那500万给我，我来。
Mama yako alinipa fedha za kutosha ili niweze kumtongoza huyu mwanadada. Akamwambia sasa hivi nikuulize, kwa hiyo wewe kumbe ndio sababu ya kuvunja penzi la huyu binti,
杉菜的
当时这样教。
sio? Ni ukweli kabisa. Nilikuwa nikifuata maelekezo ya mama yake.
离谱了吧？
Huyu mjinga huyu.
真是你，
Kwa hiyo kumbe Dao Mingshi mama yako ndo anahusika na kila kitu.
你 要去哪里？
Jamaa akataka kuondoka kwa hasira. Sasa wewe acha ujinga. Niache ujinga kivipi? Mama yangu amezidisha nakwambia. Mama yangu amezidisha, nasema niachieni, niachieni, niachieni. Wewe atulia basi.
冷静下来讲两句。
Wewe mpuuzi, sikiliza. Utakuja kufa bure. Kurusha ngumi leo imekwepo. Huyu jamaa yuko vizuri sana Chingion.
这到底是怎么？
Sasa hii yote ni kwa ajili ya nini? Yaani kwa nini mnafanya yote haya? Basi huyu brother Meni akaanza kufunguka.
有一天，突然两个西装笔挺的男人
Akasema siku moja kulikuwa kuna watu fulani wamevaa suti, waliponiona wakaniita. Wakaniambia mambo mengi sana.
才知道，
Nikaambiwa kwamba Mrs. Dao Ming alikuwa anahitaji mimi nimtongoze, yani mkwewe wake, mwanamke wa mwanamke.
来接近。
Nikapewa kama milioni 5 hivi ambazo basi nilitakiwa kumjaribisha huyu binti ikiwa ni mwaminifu kwa huyu jamaa.
跟杉菜跟
Ching'aa akasema mimi nimeshaelewa. Mama alitaka kuona huyu dada ametulia au vipi?
我自己也不知道会那么快接受。
Lakini kwa nini basi nimejitokeza mapema yote hii? Unataka kujua? Basi Dao Mingshi akamwambia kwa sababu umeshasema kila kitu, inatosha, sepa.
你听好，
Mwambie unajua tatizo pia wewe una utoto na mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
觉这样起，
Nimekuja hapa ili nikwambie achana na huo ujinga, unakuwa mtoto mtoto sana, na pia mimi nimekatisha huo mkataba na mama yako. Sihitaji kuendelea kufanya hivyo tena.
因为我看上
Na nimesema hivyo kwa sababu nimetokea kumpenda huyu mwanamke. Yaani huyu jamaa naye alitumwa na yule mama kwenda kumspy huyu binti. Sasa kashajikuta amempenda tena. Anasema pia nimekutana na binti ambaye amenifanya nijione kabisa kwamba nahitaji mwanamke wa namna hii.
他有钱赚，已 经渐渐消失不
Kwa hiyo pia hapa katikati baada ya kuzungumza naye nimeamua kuahirisha hayo mawazo.
生。
Ila nimekuja tu kukwambia kwamba inabidi ujiongeze kaka.
你是不是
Dao Mingshi alikasirika.
觉得呢？
Eti Shankai, wewe unaonaje? Unataka niwe na wewe au unamchagua Dao Mingshi?
钱这种无耻事情的人吧？
Binti alifikiria sana hiyo kauli ambayo basi ilizungumzwa hapo. Akasema sitaki kelele.
你说什么？
Umesemaje?
吵死！
Acha kelele.
你们以为自己是谁？
Hivi mnafikiriaje? Watu wengine mnawachukuliaje hivi kwa mfano?
你们知道最不爽的
Hivi mnaniona mimi kama toy eh? Kwa hiyo huyu ananiambia hivi, huyu ananiambia hivi.
我真的不
Alafu mimi natakiwa nichague yupi sasa?
你这样怎么
Shankai, tulia basi. Chingha naye akafokewa kweli kweli.
行？
Nitulie, nitulie nini?
你这个大骗子，都过来！
Hivi mnanionaje mimi? Binti akaondoka zake.
要去哪里？
Sasa wewe unaenda wapi wewe?
你们在跟他在一起？
Kwa hiyo unaondoka na huyo jamaa?
白痴！
Puuzi wewe. Binti anakuaga kanyooka. Ah, ni hatari. Sasa washikaji wote wakabaki pale wanashangaa tu. Binti ameamua asepe na mchizi.
就算我有心躲，我有
Licha ya kuwa nimeamua kuondoka kwa jinsi hii, huyu mjinga naye bado ananifuata nyuma nyuma.
个黑影在我跑到阳光普照，
Kwa hiyo kama mfano ningeamua kuchagua sehemu ya kukimbilia, ina maana huyu jamaa bado atanifuata pia.
还是会在不知不觉中被黑影压得喘不
Nahisi kama akili yangu imezungukwa kwa fikra nyingi sana kichwani.
一塌糊涂。
Sijui nifanye.
你到底要走去哪里？
Huyu jamaa akamuuliza, kwa hiyo wewe unaenda wapi?
你可不可以让我？
Wewe, niruhusu nikupige ngumi kwanza.
等，
Subiri kwanza. Kapigwa ngumi, bonge la ngumi.
你问我要去哪？
Kwa nini unaniuliza wapi nakuelekea? Alafu nikikwambia naenda wapi utafanyaje?
见道明寺的妈。
Unataka kujua nakoenda ili iweje? Haya, naenda kukutana na Dao Mingshi.
你还在生气啊？
Basi waligombana lakini wakapanda basi moja.
你为什么生气？
Unajua naelewa kwa nini umekasirika kiasi hicho.
但是
Mimi kilichonifanya nifanye yote yale ni ile pesa niliyopewa na yule mama.
只要让一个未婚女性爱上自己，就可以得到500万。
Wewe unadhani kwa nini mimi nimechagua binti kama wewe ambaye hujaolewa na mtu yoyote?
我绝对不会欺骗
Nimeshakwambia siko tayari kuwa na wewe wala mtu mwingine yoyote, wala sitaki kumchiti Dao Mingshi.
你，根本就在为你自己，
Hafu kwa nini unatafuta tafuta visingizio vya kipuzipuzi?
你这样不是很可笑？
Hivi haujioni kama unaongea kama chizi wewe?
小姐，这是公，
Sasa kwa nini basi unapiga kelele kwenye basi?
你自己也不是个
Au ndio kwamba umeamua kujidanganya mwenyewe kwamba unampenda yule jamaa?
装都不喜欢。
Unajifanya unampenda kumbe humpendi.
只是心里有障碍。
Wacha kujifanya unaniambia eti namcheat. Namcheat kitu gani? Akamwambia mimi sikuelewi, unajua wewe dada.
块头，
Kwa nini basi kama umempenda mtu, kwa nini usiamue kuwa naye? Kwa nini unaamua kumsumbua sumbua?
你知道吗？
Kuna msemi mmoja nilishawahi kuusikia
爱情在人类的基因上是设定发生在3年之后就会永。
kwamba hisia za mapenzi zinaimarika zaidi inapofika kipindi cha miaka 3 na kuendelea.
你就准备当义工吧。
Kwa hiyo anza kuwa na wewe kama hao ambao wamepata experience baada ya miaka 3. Wewe bwana, mimi nimeshakwambia sihitaji kusikia chochote kutoka kwako.
开始到站啊，
Basi tusubiri mpaka basi litakaposimama, halafu mimi na wewe kila mtu ataenda kimpango wake.
远。
Jamaa alijitahidi sana kuongea na huyu binti, lakini pia huyu binti aliweza kumtofautisha huyu jamaa na Dao Mingshi. Unaweza kuona jamaa yuko tofauti kidogo. Yeye kidogo ni yani amemachua kidogo, kwa maana ya ni maturity kidogo, brain yake kidogo ni kama mtu mzima, anaongea vitu vinaeleweka. Tofauti sana na Dao Mingshi, yani yeye dakika 2 tu ngumi mkononi. Sasa kuna mahali alikuwa amepaki pikipiki yake. Kwa hiyo alipofika pale wakashuka kwenye basi wakapanda ile pikipiki.
些什么呢？还是说他竟然？
Basi hatimaye binti akaanza kujiuliza sasa maswali mengi magumu. Je, nifanyeje kwa kile ambacho nimekishuhudia? Lakini pia naenda kumpokea mama. Je, nifanye kitu gani? Sasa wakati huo jamaa alimuuliza, hebu nikuulize, kwa nini umenileta hapa?
大小子的，如果你要从这里出发，
你怎么可以？
Akamwambia, nimekuleta hapa kwa sababu nataka nikuoneshe kitu cha kitofauti kidogo.
我没有骗，在纽约，
Mama yake Dao Mingshi anafanya kazi Marekani.
可恶的家伙！
Kwa hiyo kama anafanya kazi Marekani, mpuuzi kabisa.
耍
Umenileta huku kwa ajili ya kuniambia hicho tu.
你 不要一直把我好意扭曲了，好。
Basi usiukaidi ukarimu wangu kwa kunijibu majibu kama haya.
楼上，
Wewe unajua mimi nataka kukuambia nini.
故意骑摩托车让你走那么长的，
Bado tuna safari ndefu ya kufanikisha kila kitu.
在这么长的，
Hebu usikate tamaa kwa ajili ya jambo dogo tu.
老实说，我真的不懂。
Haya, ngoja nikwambie ukweli. Mimi kweli mpaka sasa hivi bado sijakuelewa. Nashindwa kuelewa wakati gani unapokuwa umekasirika. Na hata nilipokuambia kwamba nimekupenda, ni ukweli hisia zangu zilikuwa ziko wazi kwako.
不过是一种话语，
Unajua mapenzi wakati mwingine mtu akikwambia amekupenda inafanya uone ni kama amekudanganya.
它就会慢慢的消失。
Lakini pia nataka nikwambie kama yule mtu basi unamsumbua sumbua, akiendelea kukaa vile kwa muda mrefu, kuna uwezekano mkubwa kwamba basi hisia zako na za kwake zitatoweka kabisa.
其实我昨天看你那么哭了，
Nilipokuona unalia jana, niliguswa sana.
就在想，
Anamwambia mimi ndio mtu ambaye nataka nikufanye wewe uwe na furaha. Kwa hiyo nataka urelax.
我的情
Anamwambia kila ninapoendelea kukaa na wewe kuna vitu fulani navisikia sikia.
到
Alafu unanifanya nianze kufikiria mara mbili mbili, nidhani kwamba sijui ninachotaka kufanya.
亲友。
Lakini hilo jina la Chingyon pia ni jina lako halisi kweli?
亚门，20
Akamwambia mimi naitwa Yamen, nina umri wa miaka 24 na ni mwanafunzi ninayesoma masuala ya utafiti.
真一般人。
Mimi ni mtu wa kawaida tu, sina uwezo wala utajiri wa aina yoyote, naishi maisha ya kawaida kabisa. Haya basi, baada ya kumwambia hivyo binti sasa akawa ameshaelewa, na hapo ndipo tunakuwa tumekamilisha episodi ya 45. Asante sana mtazamaji kwa muda wako. Tutakutana kwenye episodi inayofuata ya 46. Lakini wakati huu na kusisitiza, usisahau kusubscribe, hakikisha una comment, hakikisha una like, una share pia. Muhimu sana hayo mtazamaji. Subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Ukifanya hivyo basi tunasonga mbele, tunakuwa wakubwa kila siku, tunaendelea kusogea. Mimi nipo kwa ajili yako na burudani itaendelea kukufikia kila wakati, na hata sasa bado nakwambia kaa vizuri. Yani ndio kwanza tumeanza. Mimi hata bado sijachoka. Wewe umechoka? Kama umechoka niambie, mimi bado sijachoka. Nataka nihakikishe kwamba raha zinaendelea. Weka MB za kutosha, tunaendelea kwenye episode inayofuata na nyingine na nyingine mpaka kieleweke. Basi wakati huu nakupa time ya kujinyosha kidogo tu. Jinyoshe kidogo tu. Tafuta glasi ya maji kunywa kidogo, au kama basi utapata Pepsi baridi na popcorn zako, tulia pale. Weka earphone zako masikioni, alafu uanze kuburudika polepole kidogo ukiendelea kumsikiliza Mr Informer. Mimi niko tayari mtazamaji kuja na episode ya 46. Nitakusimulia kwa lugha ya Kiswahili kama kawaida. Lakini wakati huu nikupe ujumbe mzuri basi kutoka hapa studio.
Ya kwamba mtazamaji, tunayo channel nyingine ya YouTube ambayo basi hii tumeipa jina la Mr Lukindo. Channel hii inapatikana ikiwa utaandika hivyo kwenye YouTube basi utaipata, lakini pia mtazamaji, iko njia nyingine unaweza kuipata channel hii. Tumekuwekea linki ya channel hiyo katika sehemu ya maoni hapo, katika sehemu ya comment. Nenda kaigonge linki hiyo, itakufungulia ukurasa wa channel hiyo na basi utaweza kusubscribe moja kwa moja. Tukutane kwenye episode ya 46.